Mmefanya vema, mmeandaa vizuri, mambo akaenda vizuri. Basi tunasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu na kwa wote ambao mmetujia mkaa karibu yetu, mkatuwezesha hadi tukaweza kumaliza hayo iko vizuri kadri ya uwezo wetu. Basi Mungu azidi kutubariki, azidi kuwabariki. Asanteni sana.
Kuna watu watatu ambao wako usaa wametusaidia sana, na tunapoongea hivi naamini watatusikia na watatuona, yaani na wenyewe wanajijua huko. Kwa hiyo mtu akitoa hatutaki kumtangaza, na pale palipotoka hii kidogo paongezeke na dufu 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 ya mami, ili tuweze kuwasaidia na ile asante waliotupigia.
Upendo ambao wanajumuiya wanachangia chakula cha mchana pamoja na wahitaji kwa lengo la kujitoa kwa sababu tuweze kufanyikisha. Kwa kweli ni ishara ya upendo kama mnavyoona, mtakavyoona, mlivyoona, wahitaji wamefurahi kwa kweli, tumehudumisha upendo. Basi tunaendelea, tunawaomba muendelee kutusapoti pale tunapotaka kuwafikia wahitaji kwa kidogo tulicho nacho, mutuwezeshe na sisi tuweze kufikisha kidogo tulicho katika kambi hii ya wakimbizi ambao kuna wahitaji wengi na wanahitaji msaada wetu sisi ambao bado tuna nguvu. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee hasa wale waliotuunga mkono. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee wanajumuiya waliojitoa. Aksanti, tunawashukuru sana.
Fanyika kila mwaka tariki 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Na kwa historia kiufupi, sherehe ya kwanza ya Christmas Lunch ilianzishwa pale mjini Roma. Ilikuwa ni tarehe 25. Kwa ufupi sana kufuatana na historia ya Christmas Lunch. Na popote ulimwenguni palipo jumuiya ya St. Egidio mahali pale kila mwaka ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12 wanasherekea sikukuu ya Christmas Lunch, yaani chakula cha mti kwa wanajumuiya wote popote ulimwenguni, pia na kwa wafadhili.
Imetengwa Box Day. Wenzetu wazungu waliwaza hivi, jameni, sisi ambao tuna nguvu, tuna wengine ambao kweli hawana nguvu, wanateseka, tufanyeje tuwashirikishe kwa pamoja tumaini letu. Na hilo wenzetu wenye kuishi Ulaya, bara ya Ulaya, hata Marekani, Australia, wapi hasa utalii iko katika nani Ulaya hii ya kwa kabisa. Yaani watu wameandaa kazawadi kadogo, lakini kenye maana makubwa sana, na kuonyesha kwamba sisi wote tu
Mzigo fulani wa pesa au anakabidhiwa kitu fulani kipelekee watu fulani, anachomoka na kile kitu au anaficha kwenda kumuuliza mie hivyo siviyui, na yeye ndio alishatumiwa ile pesa. Lakini hawa vijana wetu wa Sant'Egidio group ya hapa tuwashukuru sana kwa sababu kile ambacho wamekiandaa na kuweza kukitumiwa huko wenda na wafadhili wao, muwafikishie shukrani zetu za dhati sana ya kwamba kwa kweli waendelee na moyo kama huu wa kukumbuka ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira.
Kwa nilipa nini, lakini kama umekipatia moyo wako, nakwambia kwamba kitakuwa na maana sana. Kristo. Na ndio maana pale mulipo mtabaki na watu watazungazungukia pale mulipo. Tukianza kwanza watu wazima, tunaanza watu wazima kabisa, na watoto tutarudia baadaye. Hao watu wazima wazima kwanza tutamaliza, na baadaye tutashuka kwenye grupu ya watu wadogo nao pia, ili tumalizie hiki kidogo ambacho tupo nacho hapa. Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati.
Tumsifu Yesu Kristo. Labda nafasi hii niichukue kwa ajili ya kuwashukuru ndugu zetu ambao waliweza kuona maono ya kitu hiki kukiandaa katika kanisa letu na kuandaa tafrija.
Soda yangu. Soda yangu. Na maji. Na vyako. Na vyako. Shamaliza. Na vya huyu jamaa. Viko kwenye soda yake iko kule.
Sio kazi ndogo.
Yes, sawa bibi na mabwana, niite Mr. Official aka Jorenzo Mnyama OG.